Hadi kunikataa. Sijawahi kufikia hivyo. Sijawahi kufikia hivyo.
Ehe, kwa baada hapo maisha yakaendaje?
Baada ya hapo maisha yalikuwa hamna maisha mazuri kwenye uvutaji wa unga. Nafikiri maisha yalikuwa mabaya tu. Kwa sababu wanasemaga kuna kitu kimoja, mteja mteja tu. Hata umiliki gari, umiliki magorofa, umiliki makampuni, we yani we mteja tu.
Uwe bilionea,
Kwa hiyo maisha yakaendelea kuwa vile vile tu, mteja mteja, mwisho wa siku unazoea, unapita kwa mtu wote yule, unaona sawa tu, mimi ndo hali yangu hii, ndo nilivyo hivi. Kwa hiyo nimeenda, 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 nafikiri 2011 nikapata kutana na mkomoro mmoja hivi ambaye naye siwezi kumtaja kwa jina kwa sababu ni watu sometimes wanakuja huku Tanzania. Huyo jamaa akawa amenipa mimi dili za hatari. Nazo dili hizo nijaribu kuzifanya kutokana na unga, si unajua bwana hauna ustili, huwezi kusema sifanyi. Sana sana mtu asikushawishi kwenda kupiga bunduki ukiwa muoga, lakini usiende kwenda kuiba ukiwa muoga, lakini ukuweza kufikiria kwamba siwezi kwenda kuiba, lakini akikupa dili yoyote ambayo nitakwenda kupata hela nikikamatwa haipo kwenye wizi, hiyo utaifanya.
deli gani
Sasa mimi huyo mwamba alikuwa ananipa dili za banges. Yaani hapo kwanza ndo nilikuwaga nashangaga mpaka nikasemaga hivi kunaweza kukatokea hatari mbaya kumbe siku moja katika hii nchi yetu kwa hela ndogo tu mtu akasababisha madhara makubwa ambao wananchi wengine wakaja kushangaa. Mimi huyo mshikaji bwana alikuwa ananigaga mabange. Tunachukua mabange ya gunia mbili huko Kijitonyama, anakodisha guest. Mabange yale tunayachambua chambua yale tunatia kwenye mfuko mmoja. Tunayasutu. Alafu yanapimwa mpaka afike kilo 100. Alafu huyo mwamba mzigo anaenda kusafirisha kwenda zake wapi? Komoro. Aise, mzigo unasafirishwa airport.
yani ananunua huku alafu anapeleka Komoro.
Anaenda peleka Komoro. Mzigo unasafirishwa airport na unaingia airport na unapita kwenye mkanda na unakwenda juu. Sasa hebu imagine zinapitaje dawa kama zile ambazo kwenye vipimo lazima zionekane. Hela ndogo tu inatumika kwenye kulisiko vitu vile. Na siwezi kutaja mambo ya nani alikuwa anafanya hivyo na nani alikuwa anapitisha hivyo. Hizo ndo hatari mnakwambia kwamba sisi tuna mbinu na njama nyingi za kupata hela. Isipokuwa mwingine anaogopa kudhulumu mtu, kama mimi kudhulumu mtu nilikuwa siwezi. Ila mbinu na njama nyingi nilikuwa nafanya ili nipate hela.
Hela
Mbinu kama hiyo mimi nishaifanya 2011. Mwisho wa siku nikaja nikakamatwa. Nakumbuka nilikamatwa hiyo kabla sijaenda airport Kitunda, nilikamatwa na pakti 32 za
za bangi, za drug.
drug. Pakti 32 hizo ziliniweka jela miezi 6. Nilikaa miezi 6. Nikauza uwanja wangu kama hivyo ninavyokuonyesha onyesha ma place yangu na kwa pastori kwamba nishakuwa miliki milioni 10. Sasa hiyo milioni 10 niliuza kutokana na nyingine mazingira kesi kesi. Umeona kazi ile. Nikatembea tembea na kesi yangu na kila kitu, Mwenyezi Mungu namshukuru, nikaweza kushinda kwa sababu kesi na mambo mengi. Alafu hizi drug ushahidi wake mara nyingi unakuwa mgumu kwa sababu ni dili, mtu akizikamata huwa kisha ule ushahidi hawezi kuupeleka wapi? Mahakamani. Ndio kitu vinavyowasaidia wateja wengi kwamba unakamatwa hapa, lakini ukikamatwa hapa ushahidi wako huwa ufiki mahakama. Watu wanakuwa na dharau kwa sababu gramu unazokamatwa nazo ni ndogo, watu wanataka ile mifuko mikubwa sijui hivi na hivi, lakini kwamba labda wateja wote wakikamatwa ndio kwa wanakwenda jela, hakuna mteja ambaye yupo sasa hizi, sababu wateja wote washaenda jela wote. Asikwambia hamna mteja ambaye hajaenda jela, wote washaenda jela. Lakini unatokea ule kama kitu msamaha fulani hivi kutoka na kwanza mtu mwenyewe unaonekana kama umepoteza, alafu kuna huruma ule unakuja, kuna binadamu wote anakuwa na huruma, kwa sababu ndio maana nakwambia maumivu anayopata mtu anayotumia unga pindi yupo kituoni, hata kama ungekuwa wewe mdogo wangu uweze kumtengenezea umwamba, unaweza kumfungulia target aondoke tu, jinsi anavyotabika, mara anaalisha, mara anatapika, mara hivi, mambo ni mengi, sijui umenielewa vizuri.
Unavyomuona jinsi anateseka akiwa na kozi ile,
Kwa hiyo mifumo ile tulienda nayo ile kesi nikaja nikamaliza nikatoka. Sasa nilivyotoka nafikiri 2012 2013 nikawa nimerudi huku, babangu alikuwa anaumwa kishenzi. Sasa ujue ndo unga kitu kibaya. Babangu mimi anaumwa sana. Nimempeleka hospitali Temeke hapa nikiwa na mdogo wangu. Mimi nikarudi kwa mama yangu akufikia. Nikaenda nikachukua begi la hela nikaondoka. Hela zisizopungua 500,000. Nikaondoka. Ndio hiyo nilichokuambia kwamba sio za kwangu.
zilikuwa za kwako.
Ndio nikakwambia hakuna mteja ambaye hajawahi kuiba. Tumeiba lakini kimaarifa. Tumezuru familia zetu, hatukuzuru watu wengine wabaki.
Sasa sijui hapo kuna cha zaidi labda unataka nikueleze au kuna kitu gani ambacho unataka uniulize labda.
Sasa hapo hapo sasa unabidi uniambie vile ambavyo ulivifanya ndivyo umeshamaliza. Sasa ulitoka toka vipi hapo?
Sasa kwenye kutoka sasa kuna kitu nataka nikwambieni wadogo zangu kwenye maisha. Kwanza kitu cha kwanza kwenye maisha usipende kumdharau mtu. Yaani mtu yoyote usiomjua usimdharau. Alafu hujui nani atakayekusaidia. Yaani hata kama una migorofa, sijui una minini, sijui una minini, hivyo vitu vyote kwanza jaribu kuviweka kwanza pending. Alafu mtu mpe nafasi yake kama mtu. Ehe. Mimi kilichonifanya nitoke kwenye drug au nafuu niliyoipata. Kwanza nafuu niliyoipata kama familia ningekuwa nimehusika kwenye kutoa hela zao. Kila siku ningekuwa hapa kila mtu maneno kwenye mdomo tu. Hela zangu mimi nimetoa hapa. Sijui hivi na hivi. Lakini narudia tena na tena. Sisi walaibu tunasaidiana, walaibu kwa walaibu. Mimi nimesaidiwa na mshikaji tu, family friend, sio ndugu yangu. Na naye ni mteja mwenzangu. Amenisaidiaje? Yeye alitoka zake Zanzibar. Baada ya kutoka Zanzibar kaja Dar es Salaam. Mtu na hela zake huyo jamaa anamiliki tu guide mbili huko. Kaja Dar es Salaam na mke wake huku. Sema watoto wanawake si unajua kuja huku. Yule mwanamke kakaa naye huku, mazingira huku huku kivule huku. Kaishiishi naye, matokeo yake akamletea vitimbwitimbwi fulani hivi. Mshikaji mimi nilikuwa nakutana naye maskani ya unga. Na kipindi hiko mimi kidogo na vihela vyangu mfukoni. Nikimkuta pale naona wananunulia watu unga nini. Mimi nikamwambia kitu kimoja siku moja, nikamwambia mwanangu, hawa wanaonunulia lakini hawa hawana msaada. Kesho na kesho kutwa hawa watakukataa. Jibu alonijibu huyo jamaa. Kwanza siku ya kwanza nilimuona boa hadi kinyama. Wewe unaniambia hivyo kama nani? Hivi na hivi sijui nikaonekana kama namshoboke. Nikamwambia bwana freshi. Sasa ndio maana nikakwambiaje unga hauna mwamba. Ile mwamba hela zake alizokuja nazo sijui milioni 7 milioni ngapi zikaisha.
Sikai.
Siku nikamkuta maskani kakaa nyuma ukuta kama hivi. Alafu mwamba mwenyewe dozi kubwa. Huyo mtoto aliyekuwa ananunulia kila siku ndo anawasha anavuta. Anamwambia nitembezee mbili tu, anamwambia nikutembezee nini bwana, mimi mwenyewe ndo hii. Nikamuuliza mdogo wangu, unakumbuka nilikwambiaje? Kaka mimi nakumbuka. Unayaona leo? Kweli nayaona.
Ni Mpemba.
Nikatoa mchaga ila kaka sana Zanzibar. Nikatoa 10,000 nikampa. Nikamwambia kachukue mazingira. Akaenda akachukua mazingira kete mbili. Kaja akavuta vuta pale, hajaelewa, akanivuta pembeni. Blaza vipi? Nikamwambia fresh. Vipi poa. Lakini mdogo wangu nakumbuka nilikwambia nini? Kaka wewe usijali. Nikamwambia hiyo change ulibaki nayo. Kamaliza. Mtu anavuta dozi kubwa hiyo, akija tu anavuta 30,000 asubuhi, 30,000 mchana, 30,000 jioni. Muona kazi, nikamwambia nenda kamaliza. Akamaliza. Sasa tukawa tunaenda wote siku zote, tunarudi wote. Siku na hiyo ananiambiaje, blaza mimi na tatizo. Una tatizo gani ndugu yangu? Mimi bwana mke wangu anachelewa kurudi nyumbani. Alafu ananilazimisha kwenda kufungua mlango kwa maneno ya kalaa. Ananiambia wewe mbulula, umelala tu saizi ndani humu. Amerudi amelewa tuko tungi la ajabu. Nikamwambia mdogo wangu kama hivyo utaua. Utaua kama hivyo. Yaani kwanza kitu cha kwanza mimi nakushauri odemu achana naye. Sasa nitaachana naye vipi na mimi hapa mgeni sina pa kulala? Nikamwambia sikiliza, mimi nyumba ninayo, ila sio nyumba labda kama za watu wengine ukute sijui tailizi, sijui umeme, bomba la maji lipo nje, choo kipo nje, nyumba ya kuwasha mshumaa. Ukiweza kutaka kukaa fresh, mdogo wangu utaishi. Kama ukiona uwezi, sina cha msaada. Akaja akaangalia mazingira yangu, ndio jumba langu lile pale lile.
Okay.
Nikamfungulia mlango akamwambia bwana chumba chetu hiki. Akaja akaangalia chumba nini fresh. Mimi sijaamini kama angeweza kuja kukaa sehemu kama hizo je, kutokana na mfumo wa kishua, kutokana na mfumo wake wa maisha na mambo wa kishua.
Na yeye ni wakishua.
Narudi zangu kwenye mitikasi yangu, narudi usiku nakuta ndani mshumaa unawaka. Huyu nani tena kawasha ndani mshumaa? Yaani nishasahau kama yule mshikaji angeweza kuja kwenye ile nyumba. Mshumaa unawaka, nyumba gani? Nikagonga hoya, nikahisi labda mke wangu amekuja. Vipi? Ambia kaka mimi shamia. Shamia fresh. Fungua mlango nini nakuta kule mabegi yake nini fresh. Kama unavyojua sisi wateja watu kujisahau sahau sehemu zetu za kuishi yani. Yeye sema karekebisha rekebisha nini mazingira baridi baridi. Tukanalala naye. Nimeishi naye mwezi wa kwanza. Kula najua mimi, kuvuta najua mimi na mazingira mengine yote kasoro kuumwa, watu hawajawahi kuumwa mtoto wa watu. Mwezi wa 4 ikawa imefika mwezi wa nafikiri mwezi wa 9 mwaka jana, mwaka juzi, mwezi wa 9 mwaka juzi.
2020.
Akaniambia mwanangu, saa hizi mimi shughuli zangu kule Zanzibar zishakuwa ziko imara, ila sasa mimi sina nauli, nitapataje nauli? Nauli shilingi ngapi? Nauli kwenda Zanzibar 50,000. Ila akifika kule naye afanye mambo yake mengine kidogo, siku mbili tatu, asilete mambo ya kujisahau sahau. Mimi sasa 50,000 naipataje? 50,000 mimi sina.
Mimi sasa na watu wangu ambao wananiamini, nikaenda kuna ndugu yangu mmoja anakaa pale ambaye katoka na gari sasa hivi. Nikamwambia bwana blaza, kuna ndugu yangu huyu 1 2 3 anahitaji nauli. Siku ya kwanza yule jamaa akatugea 50,000, ilikuwa siku kuu. Tumetoka na 50,000 tumeenda huko Kitunda, tukamaliza hiyo yote.
Naenda kupiga vyombo.
Yote. Tumerudi hapa dogo kadata kwanza, ndani mle kuna vichenji vichenji 50 50 chinga bakawa anazitupa tupa zile hela, hizi hela za kichawi, sijui nini na nini. Yaani mtu ambaye kama kapata uchizi hivi. Mimi nikamwingilia tena yule jirani yangu, nikamwambia bwana kuna 1 2 3 mwenyewe unajua bwana ndugu yangu hivi na hivi, akatugea 80,000. Nikamsindikiza mwenyewe yule dogo mpaka Kitunda, nikamkodishia pikipiki hadi nani Begijirumu posta pale. Akakata tiketi akaenda zake Zanzibar. Mimi huko naendelea na uteja wangu kama kawaida. Nimekaa mwezi wa kwanza, na maana kaondoka mwezi wa 9, mwezi wa 10, mwezi wa 11 siku moja nikakumbuka nikampigia simu. Kumpigia simu akaniambia vipi kaka? Nikamwambia fresh, inakuaje? Safi. Maana yake alivyotoka huku yeye kwa sababu kashawahi kukaa sana soba. Zanzibar unajua soba ziko nyingi. Kwa hiyo alivyotoka huku moja kwa moja alipata msaada moja kwa moja kuingia wapi? Mjengoni. Kwa sababu ukishakaa mjengoni kama hujawahi kuleta madhara yote, ukipata maharibiko wanakupokea. Kwa hiyo akapokelewa. Na wanamjua huduma zake zilivyo. Akakaa wiki hizi mbili. Alivyojiona amestiki kidogo, akaenda zake kufanya shughuli zake, alikuwa na wazungu wazungu wa Poland hao. Kwa hiyo kakaa kaa, siku nimempigia simu, akaniambia kaka vipi fresh fresh. Ta akanitumia 20,000 mara ya kwanza. Sasa si unajua sisi wateja watu wa kuangazia. Sasa nikawa nikipata shida kidogo nampigia yeye. Yaani kwa sielewi tu nampigia yeye simu. Oya vipi leo fresh fresh magani poa. Ananitumia 30,000 50,000. Kuna siku akaniambiaje? Blaza, hizi hela unaweza kutumia, mimi nakujua ndugu yangu na kuumiza tu. Mimi sasa hivi sitaki nikutumie hela. Sasa hivi mimi natafuta nyumba ya wewe kupata nafuu, kupata nafuu. Nasikia kuna soba imeanzishwa hapo Bagamoyo. Bagamoyo Recovery Community. Sikutumie hela. Mimi nitatuma nauli kwa kiongozi wa soba, atakuja kukufuata kwenye mazingira yako. Utakwenda mjengoni. Ukifika mjengoni, nitaambiwa nipigie picha nirushie kama kweli umefika. Mimi nitalipa hela ya kwanza ya miezi miwili, ya miezi miwili nazungumzia 600,000. 600,000 ya miezi miwili, 300,000.
Ina maana mwezi mmoja ni 300,000.
Na hiyo ni soba ya chini ujue. Mwezi mmoja 300,000. Kweli siku mimi nimekaa kaa nini, akadaga dogo mmoja anaitwa Niko. Oya blaza, 1 2 3 bwana huyu hivi kuna bwana Deo kanituma nije kukufuata. Unifuate vipi? Ameniambia bwana tukitoka hapa mguu kwa mguu twenzetu mjengoni. Wapi? Bagamoyo. Nikamwambia fresh. Sijataka kumwambia bwana nende nyumbani nikachukue begi. Sijui nikamwage nani. Mimi nilitoka na jinsi yangu moja na t-shirt yangu moja. Nikapanda naye gari pale. Twa, tunajua kanikutanisha vuta na imani za kiteja tena, ukishavuta unajipa hope za kutosha.
Unajiona mwangu
Unajiona mwamba mpaka Bagamoyo. Nimeingia pale saa 2. Nimekaa kwenye kiti kama hivi. Nimepigwa picha, karushiwa dogo. Dogo kuniona kacheka kishenza, kaniambia kaka utaweza? Nikamwambia mdogo wangu, nitaweza, nitaweza, nitashindwa, nitaweza. Yaani hapa hakuna kushindwa. Kweli nimelala siku ya kwanza. Asubuhi nilivyoamka, acha bwana. Sema uzuri wake kitu hichi kimoja. Pale kuna dawa zao wanakupaga zile wanaita 99 mkwaju ambazo zinakufanya unalala muda mrefu. Ila wanakupa kwa siku hizi.
tatu
Sio endelevu kwa siku hizi.
tatu
Unapewa siku ya kwanza asubuhi na usiku saa 2. Siku ya pili hivyo hivyo asubuhi na usiku saa 2. Yaani tramadol 2 ni dawa za kawaida tu na Valium 5. Unapewa kwa muda wa siku
Tatu.
3. Ukitoka hapo hamna tena kupewa dawa. Yaani wanamaanisha kwamba zile siku 3 ndio yale masaa 72 yenye maumivu makali ambayo kikawaida kawaida tu huwezi kuyavumilia. Utalia kama mtoto na kama mpelekwa soba wala utatoroka. Ile dry tu ukae ti hata zile 99 mkojo asikupe unakimbia. Na hakuna shujaa kuweza hivyo kufanya hivyo. Wanakuja watu kibao utasikia mimi sitaki dawa. Akikaa masaa 5 tu mwenyewe unamuonea huruma, kwanza mwenyewe utaanza kumuona na mawenge. Anataka kuja. Unapata uchizi, mtu anakuwa chizi kabisa yani. Yaani kama mwenda wazimu yani unafungwa, yani kwanza unajua mwili wenyewe unachoka.
anakuwa anajisikia
Alafu kuna kitu kwenye akili kinakuja, yani kwamba kinakupa kabisa kwamba nifanye kitu fulani, nitakwenda kwenye kitu fulani. Sijui unajua kwamba naumia, alafu unajua dawa yake ni nini. Unajua kwamba labda wewe unaumwa, alafu unasema bana hii homa hii nikienda kuchukua metekefulini sijui dozi gani nitakuwa nimepona. Sasa ndio ile sasa unaumia, unajua kabisa hapa nikienda kuvuta tu unga mimi nitakuwa nipo sawa. Hiyo ni hatari kubwa. Sasa ukishakaa zile siku 3 akikupa, siku ya 4 unaamka na maana upewi dawa. Sasa pale ndo kwenye maumivu ambayo sasa unaanza kuyapata ya kuzidi. Maumivu ya kuzidi ya kwanza upate usingizi. Mimi sijalala miezi 4.
Miezi 4 sijalala, yani sipati usingizi miezi 4, yani usiku wewe sungusungu tu.
Unakesha tu macho.
Soba unaitwa sungusungu usiku. Miezi 4 kulala kwako mchana tu.
Miezi 4.
Lakini usiku ulali ng'o, utabadilisha step zote. Mara ulale chini, mara ulale kwenye deka, mara ukaoge, mara sijui unajisikia mashoti shoti, miezi 4. Na watu nilienda nao hapa wengi walikimbia. Soba tulikuwa watu 16, tukabaki hao.
Kwa hiyo
Mwisho siku akakimbia mmoja, nikabaki mimi peke yangu. Soba mzima nikabaki peke yangu.
ya
Na nikutana na mitihani mingi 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 mno ya kutisha. Sababu mitihani kama vile unajua unakaa na watu mpo sehemu ya kutaka kupata nafuu, wengine wanaingia na madawa.
mitihani
Yaani unapata, unajua soba si sometimes watu wanakuwa na mipango mipango, unajua mteja na mipango. Kabla hakuja, si anafikia sehemu labda anaitwa na bodaboda, yule bodaboda anamwachia namba zake za simu. Yule bodaboda anampigia simu, anamtumia hela kwenye simu. Umeona kazi ile? Akishamtumia hela kwenye simu, yule bodaboda anakuja na madawa labda anarusha kwenye ukuta. Akirusha kwenye ukuta, unashangaa usiku mtu ndani anavuta madawa. Au mwingine vile vidonge ambavyo mnapewa nyinyi mpone tu, yeye ndo anafanya vile vilevi kila siku, anakwenda kwa kansela. Hii sijalala, nige Valium, analia kabisa. Mtu anapewa zile Valium, sijui tramadol, sijui CPO zile CPZ, vidonge fulani hivi ukinywa hivyo unakuwa kama chizi, yani hadi ulimi unakutoka. Viko kama Panadol hivi SPZ, hivyo ndio unakuwa mwendawazimu kabisa. Watu wanakula vile. Ila mimi namshukuru Mungu. Mimi nilivyomaliza dozi za siku 3 sikutaka tena vidonge. Ila nilipata craving nyingi. Nilipata matatizo mengi ya kuanza kuondoka. Kilichonisaidia soba sio kama jela. Soba kila siku asubuhi lazima muingie darasani, vitabu ndio vimenisaidia. Vitabu ndio vimenisaidia. Kuna kitabu hivyo kinaitwa Just for Today. Iko hata ya mazungumzo sasa hivi tunayozungumza tarehe kama ya leo. Tukifungua kwa kitabu unashangaa mazungumzo kama haya yanahusika. Inaitwa Just for Today. Yaani maisha ya kila siku kwa mtu. Kina kurasa 365 inamuelezea mwanadamu. Kwa hivyo vitabu kidogo nikisoma soma na darasani, nikiwa labda nilipata craving kidogo ya kutaka kupata mawazo, wenyewe naita makima ya kutaka kukimbia, jamaa analetea kitabu. Nasoma pale kitabu nini da, na kwa mpole narudi kwenda kulala fresh. Hicho ndo nipa. Ila nafuu yangu nilioipata nimepata kwa family friend, mtoto wa watu, mshikaji tu, simjui, yani jui, tumekutana maskani tu.
ambaye wewe ulimsaidia kwa kulala na unga wa
Kwa kulala yeye kanisaidia, kwa yani mtiririko wa maisha, kuniletea uaminifu kwa watu, kurudi kwenye familia.
maisha
Sasa siwezi kumsahau huyo dogo. Yaani nasemaga kila siku siwezi nikamsahau.
ukamsahau,
Siwezi nikamsahau. Na nasemaga kila siku nikimtoa Mungu, nikimtoa mamangu na babangu, bwana ndugu yangu mwingine wa dhati huyu dogo. Yaani ndugu yangu mwingine wa dhati huyu dogo.
na bado mnaendelea kuwasiliana mpaka sasa hivi.
Yaani kama kawaida hadi namba zake hapa ninazo. Kama kawaida.
Naye ameacha, lakini
Sasa na maana nikakwambia hivi vitu jana nilikwambiaje? Siwezi kujiita nani?
mshindi.
Sasa nikikwambia kwamba siwezi kujiita mshindi nikiwa na maana ipi? Huyu mimi kanisaidia. Na anajua madhara yake na kila kitu, lakini ikashindwa kustiki kama vile nilivyostiki mimi. Lakini huwezi kushindana naye kwa sababu anajua mipango ikoje. Mtu kama mimi siwezi nikafanya tena ujinga kama huo, nani atanipa tena milioni 3,600,000 nikakaa sehemu kama hiyo? Maana yake sina, nitakufa, nitapata kilema au nitaenda jela. Yaani leo hii hapa nikitoka hapa wadogo zangu nikavute kiki moja tu pap, narudisha uraibu wangu wa miaka 3 ya nyuma, tena utakuwa mkubwa zaidi kushinda nilokuwa nao. Yaani nitakuwa zaidi ya nyani. Sijui umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo bwana, kiufupi, mheshimu sana mtu usiomjua. Yaani mheshimu mtu usiomjua, afu kuwa mtu wa kutenda utu kwa watu kwenye maisha, hapo utaliscore.
Okay.
Kwa sababu hata ukiangalia hapa, si unaona hii familia yangu hapa hii. Sio hapa tu. Sikuwa mdhaifu kwamba kushindwa kupata milioni 3,600,000. Mimi mwenyewe hela hizo nishamiliki sana, ila sikuwa na uthubutu wa kuzitoa hela hizo kuzipeleka soba nikapata nafuu.
Ni jambo ambalo linahitaji moyo wa hali ya juu,
Moyo wa hali ya juu. Kiharaka haraka tu mtu mwingine huwezi. Hata familia yako wewe hapo, wewe na ndugu yako mteja sasa hivi, wewe huwezi kumsaidia. Sababu wewe madhara ya unga hujui na hujawahi kuvuta unga, huwezi kumsaidia.
ujue anapitia nini.
Wewe utasema kawaida tu, mbona anajiendekeza tu, acha.
Pembeni kwake
Kumbe mwenzako anapitia vitu vigumu sana. Sema vinahitaji ustili mkubwa. Mimi mdogo wangu hapo alikuja hapo ulimuona tunafanana. Namwambia mimi siku fulani kwenda soba, akaniambia brother huwezi kwenda soba, utaweza kwenda soba hivi na hivi. Aliniletea dharau sana. Lakini nimeenda. Sasa angalia maneno aliyoniambia yeye.
Nikaenda kule soba nilivyofundishwa, nikaambiwaje, ukitoka Gulamu, ukifika mtaani utakutana na watu wengi watakuletea sana mambo ya ziaki. Kuna mtu atakwambia kuna mtu aliacha unga miaka 20 na karudia. Hayo yote amenikuta. Wewe unalinga kitu gani? Hayo yote amenikuta. Watu wananikimbia, washikaji zangu wa zamani sasa hivi. Mimi mpaka sasa hivi unavyoniona nashindwa kwenda maskani yoyote ile. Kwa sababu nikifika washikaji wote wananikimbia. Hawataki kabisa kuwa close na mimi. Wanaona mimi nalinga.
Yaani kama umefanikiwa
Na hiyo inatokea vipi? Mteja wote uje akikuona wewe umepata nafuu kidogo, anatamani umri wako angalau kwa dakika 10 umpe yeye, afu ule wa kwake akukabidhi wewe, kitu ambacho hakiwezekani.
kitu ambacho hakiwezekani.
Kwa hiyo kunakuwa na bifu zile za hatari. Sasa wivu.
Wivu
Sasa ili uweze kustiki na kukabiliana na yale mambo, inabidi kwanza utumie akili ya ziada, akili nyingi. Na vitu vingi ambavyo tumefundishwa kule ambavyo mimi sitakiwi kuwa navyo close. Mahusiano, hizi familia zetu naziona hizi. Hizi familia zetu hizi. Hizi familia zetu hizi mara, hizi familia zetu mara moja zinaweza kurudisha kwenye madawa ya kulewesha hizi.
jamani,
Sababu leo hii unajua unakaa nao kama hivi hapo, mtu anaweza kuja kukupa neno hapo la kiboya kinyama hapo, la kipumbavu kupita maelezo. Ukalifikiria lile neno, mwisho wa siku ubongo ukastaki. Na ukistaki mwanako unasema hapa bora nilikuwa natumia kitu fulani hapa. Mambo kama haya yasingetokea. Sijui mnaona mnaelewa vizuri bwana. Alafu vile vile zile maskani zako za zamani ambazo ulikuwa unakutana na watu wale wa ajabu ajabu ambao wanavutavuta yale madude. Usipende kuwa nazo close, yani utakuwa uchukui muda mrefu kurudi kwenye yale mazingira. Swala la kwanza, utafutaji mkubwa kuhusu pesa. Sababu wewe ukishakuwa hauna kinyago, huwezi kutafuta hela kama una kinyago. Kinyago nikizungumza nini? Mtu akivuta unga anakuwa amevaa kinyago hapo. Ana aibu ujue.
ana soni,
Yani yeye chochote anafanya. Anaweza kumuomba hela hata mtoto wa darasa la 3. Nisaidie jelo hapo. Nisaidie. Sasa kama uvuti vitu vile huwezi kufanya. Kwa hiyo sasa ule uchumi wako kidogo unakuwa upoloo.
unakuwa una haya kidogo.
Sasa ukijiingiza kwenye vile vitu maana unarudi kama zamani sasa. Ukimwona huyu nigie buku, ukimwona huyu mimi niko hapa nikitoka hapa mpaka nikifika frame 10 nishapata 3000 wote nitakakutana naye hapo njiani. Utafikiri mjani yuko labda kilema au omba omba ambaye yule wa ajabu.
500, 200, buku.
Yani hela yote yani wewe uache. Umeona? Sasa vile vinyago vile sina. Ndio maana nimeona nikiamka hapa sina kitu, mimi nakaa tu mtaani kwangu. Sina habari ujue. Hapo frame 10 kwenye kupandisha mimi sipandishi. Kwa siku sana. Huko Kitunda kwenye maskani zile za Ngada ndio tangu hivi watu huko wanajua mimi niko Bagamoyo.
Wanajua bado uko soba.
Niko Bagamoyo, niko soba. Kumbe mimi nina miezi 3 nipo nyumbani hapa. Kwa hiyo mimi namshukuru sana yule dogo, yani namshukuru yule kichizi. Yaani namshukuru hadi sipati picha.
I say hii ni somo kubwa sana.
Sana. Alafu wewe sana sana.
Somo kubwa sana sana kwa binadamu uishi vipi na watu.
Binadamu kiufupi na watu
Kwa sababu umeona wewe ulimfaa tu kwa siku chache, kwa miezi 4 sijui, lakini amekufaa kwa maisha.
Kwa maisha. Yaani hapa ni upumbavu wangu mimi tu mwenyewe, nilete ujinga ndio nirudi kwenye yale mazingira, lakini mimi kanitoa kwenye janga kubwa.
Imagine ulikuwa unatumia kiasi gani kuweza kutumia hayo madawa.
Yaani nilikwambiaje?
Miaka yote, miaka 20, 97 mpaka 2021 ni zaidi ya miaka 25.
Ya. Sasa kwanza nyuma dawa zilikuwa zinauzwa bei rahisi. Kwa huku nyuma huku kuanzia 97 siku mpaka 2000. Mpaka 2002, 2005. Kwa siku kwanza uweze kuvuta unga wa 5000 kutoka na unga wenyewe ulikuwa ni mkali. Ila kwa miaka ya mbele kuanzia 2005 na 6 mpaka kuja na 10 na 10 huko. Mimi kwa siku nikaenda maskani nimekosa hela ndogo 6000. Ndio sina kitu hapo. Hela kuforce 6000. Siku nilikuwa na vyangu ni 50,000, laki, laki mbili, yani kawaida 70,000 kwa yani faster tu
Yote inaisha kwa siku, na issue ambayo unatakiwa uifanye kila siku.
kila siku.
Haujaweza kukaa hata siku mbili hujavuta, haitokei.
Wapi? Yani hiyo haiwezi kutokea, labda una matatizo. Kwa sababu hata ukiumwa unasema una alosto.
Hata ukiumwa maradhi ya kawaida.
Yani unasema una alosto. Na ukaenda kuvuta zile dawa zina nguvu kubwa. Zina kwanza zenyewe zina tabia moja za kupoteza homa ya kimwili kwa mwanadamu. Yani maunga ya yani wewe upatagi malaria ukiwa unavuta unga.
Hapo unajihisi umepona.
Unaweza kukaa miaka hata 10 unaumwa, lakini ukiwa unapoumwa unasema una alosto. Kwa hiyo unaenda kuvuta tena dawa za kulewesha na unakaa vizuri. Maana homa matokeo yake inapotea. Hakuna mteja ambaye anaumwa mara kwa mara. Na ukitaka kujua historia ya wateja wengi, wewe fika barabarani, alafu muulize wewe unakaa wapi? Atasikia bwana kwamba mimi nakaa Mwananyamala, nipo Kitunda hapo. Huyo anakaa Kinondoni, nipo Kitunda. Una miaka mingapi uko huku? Ana miaka 7, miaka 8. Huyo mtu hajawahi kuumwa homa ya kumlaza kitandani.
Ukimwona naumwa ni ana arosto labda.
Yaani yeye homa anapata, lakini akiupata zile homa anasema ni alosto. Na akienda kuvuta unga ana stick.
Sababu dawa zina nguvu kubwa. Yaani dawa inapoteza homa, inapoteza malazi yote ya kipumbavu pumbavu. Yaani ina madhara makubwa sana.
Ina nguvu kubwa.
Ina nguvu kubwa. Yaani ina madhara.